Mtu ni muuaji lakini ukamwita kwamba ni mheshimiwa, ama mtu ni mkondefu kisha ukasema ah, fulani amewanda kweli. Kwa hivyo unasisitiza kinyume cha jambo.
Naam.
Mbinu hiyo huitwaje katika fasihi?
Nafikiri ni kejeli.
Si kejeli. Kwa hivyo ni mbinu ya antifrasi, huitwa antifrasi katika Kiswahili. Nyabuto au Zainab?
Mimi tu.
Nirejee kwako.
Naam.
Aha. Tanyake badala ya kusema Kenyatta ukaandika kutoka mbele kuja nyuma. Juma kaandika vipi?
Maju, Amuji.
Amuji.
Naam.
Aha. Mukosi.
Isokum. Naam.
Isokum kwenye kitabu cha Siku Njema bila shaka.
Siku njema.
Mbinu hiyo huitwaje? Kubadili jina ukaanzia mipigo ya sauti kutoka mbele kuja nyuma.
Tabdila. Naam.
Si tabdila. Tabdila ni kwenye shairi.
Oh.
Tabdila hutumia kwenye shairi.
Nimechemsha kidogo.
Umechemsha.
Mm.
Aha. Nyabuto?
Aidha nimechemsha pia.
Umechemsha. Mbinu hiyo huitwa anagramu. Mshasikia kuhusu anagramu?
Naam.
Mambo mazito. Natumai masuala ya vyuo vikuu. Kwa hivyo natumai tunaelekea mwisho wa maswali. Tarudi kwako Nyabuto. Fafanua dhana hizi ambazo zimefafanuliwa na huyu de Saussure kuhusu, natumai si de Saussure bali ni Noam Chomsky, swala la umilisi na utendaji. Umilisi ni nini? Utendaji ni nini?
Shukran. Nitaanza na neno umilisi. Umilisi ni ule uwezo ambao mtu binafsi anao katika lugha fulani.
Naam, utendaji je?
Utendaji ni jinsi anavyotumia lugha ile ambayo anaufahamu zaidi kwa ndio.
Aha. Tumai jawabu bora japo hujanukuu hapa na pale. Vyuoni manake pana kunukuu, kutaja miaka na mengine kwa mjibu wa Noam Chomsky na mengine, manake nilishataja. Swali la mwisho nitaomba mjibu nyote wawili, Zainab pamoja na Wycliffe Kipsang, kabla ya ninyi kutuuliza maswali, manake jopo tayari limeingia kwenye studio hizi, na swali kwamba baadhi ya yapo mambo mengi yanayoathiri utendaji miongoni mwa wanaotumia lugha. Taja baadhi, naomba utaje mambo mawili kisha utaje matatu. Nikianza na Zainab.
Haya. Jambo la kwanza ambalo linaathiri utendaji ni uwili lugha. Pale ambapo utapata mtu anafahamu lugha zaidi ya mbili, utapata kwamba anatoa maneno katika lugha fulani na lugha zaidi ya moja, lugha nyingi.
Kwa hivyo umesema uwili lugha, ukimaanisha lugha ngapi? Wingi lugha je, utasemaje? Manake tuna wingi lugha.
Uwili lugha ni ule umilisi wa lugha zaidi ya mbili. Naam.
Naam.
Sa utapata mtu anatoa maneno ya lugha fulani kuyapachika kwa lugha nyingine. Hasa inaharibu utendaji wa ile lugha.
Aha.
Naam.
Jambo jingine?
Jambo jingine ni hali, kama mtu ni mlevi, utapata kwamba maneno mengine hayatamki vizuri.
Aha. Kwa vile mtu anaweza kuwa na umilisi fulani kuhusu lugha, lakini anapokuwa chakari, kwa hivyo anaweza kukosea hapa na pale, matumizi mabovu ya lugha, shaghala baghala na mengine.
Kama naam. Naam.
Kwa hivyo natumai ni hoja mbili hizo. Wycliffe, tukimalizia.
Naam, nitaanza na swala la dini, ya kwamba dini inaweza kuathiri umilisi wa lugha ya mtu. Kwa mfano, ikiwa mtu alikuwa na umilisi wa lugha ya Kikuyu kwa mfano, kisha akaingia kwa mfano akajipata ameislimu, amekuwa Muislamu, imani yake imekuwa Uislamu, na kwamba basi Uislamu mara nyingi huhusishwa na Uarabu, basi akajifunza mambo mengi ya Kiarabu hivi kwamba umilisi wake ule umilisi wake wa kwanza wa lugha ya Kiswahili wa Kikuyu kwa samani unatatizika. Anajipata kwamba anakanganya mambo ya lugha ya Kikuyu na lugha ya Kiarabu. Kwingineko ni swala la mazingira, ya kwamba huenda mtu ni Mswahili, Lakini akaenda kwa mfano kusomea Kiingereza, Uingereza kwa mfano, na pale wanapozungumza ni Waingereza. Hivyo kwa miaka mingi akipaki pale Uingereza atakuwa anazungumza lugha ya Kiingereza ikaathiri umilisi wake wa lugha ya Kiswahili. Kwingineko ni swala la elimu. Elimu kwa muktadha huu ni kwamba mtu huenda kuanzia mchakato wa elimu katika taifa letu la Kenya, kuanzia darasa la kwanza, chekechea, darasa la kwanza, shule ya msingi mpaka chuo kikuu, mtu atajifunza lugha nyingine nyingi: Kiswahili, Kiingereza, Kichina, Kifaransa na kadhalika.
Naam. Naam. Kwa ufupi, natumai hujalenga ndipo.
Naam.
Zainab, nimekosea?
Naam.
Natumai majibu mazuri lakini hayafai swali langu. Mlifunzwa hayo Bwana Nyabuto?
Naam,
Natumai hapo mambo mfano aliposema ulevi na pia mengine kama uchovu, mtu akawa ametindikiwa yu hoi tabani, akawa na umilisi wake ukaathirika, na mengine mengi tu, maradhi pia na uoga, mchecheto. Kwa mfano wengi nimewaalika kwenye kipindi hiki wanaingiwa na mchecheto, wakaghafilika, wakasahau mambo mengi tena sana tu. Kwa hivyo ni baadhi ya mambo ambayo yanaathiri utendaji katika Kiswahili, si Kiswahili tu, lugha yote ile, kwa mjibu wa Noam Chomsky. Natumai nimekamilisha maswali yangu, yamekuwa mepesi tena sana tu, au nimekosea?
La.
japo si yote.
Yamekuwa mepesi. Haya basi, tukikamilisha, naomba iwapo mna maswali yote yale kuwauliza wataalam ambao wataingia baada ya kitengo hiki. Nianze na Wycliffe.
Naam. Kuna masuala mengi tu ambayo yamechibuka katika Kiswahili. Swali langu ambalo ningependa kuwalenga wataalam watakaokuja baada yetu,
Kwa hivyo hilo ni swali lako, manake umesema swali langu.
swali langu linalowalenga wao na naelekeza kwao, ni kuhusu mipango maumbo ya maneno ya Kiswahili.
Naam.
Kwa mfano Kiswahili, maneno ya Kiswahili una muundo wa konsonanti irabu, konsonanti au irabu, konsonanti irabu, lakini hauwezi ukapata kabila samani jamii lugha zingine kama Kinailoti wanaweza kukamilisha kwa konsonanti, lakini unapata kuna neno shada katika Kiswahili.
Irabu. Naam.
Neno hilo halijafuata mkondo huo. Swali langu kwa wataalam ni vipi neno hilo basi likakadiriwa kama neno la Kiswahili?
Naomba ulenge moja kwa moja neno shada.
Naam.
Nakumbuka pia kuna silabi changamano, ambatano na mengine mengi tulijadili. Una swali jingine?
Nina swali jingine kwa ufupi sana kuhusu chimbuko la Kiswahili.
Kwa ufupi sana. Aha.
Ni kwamba nitasamehewa kwa kusema wahasi wengi wa Kiswahili wanashutumu Kiswahili wakisema ni lugha iliyotoka kwa meli, iliyosafiri kwa meli, lakini ni kwa sababu hakujakuwa na maelezo vizuri kuhusu chimbuko la Kiswahili. Kuna hizo nadharia tatu bado zinakanganya. Ni vipi wataalam wanaweza kuwianisha nadharia hizi kwa vizazi vijavyo ili maswali haya yatatuliwe?
Aha. Aha. Naam. Nashukuru. Kwa hivyo nafahamu kwamba nyote mna maswali, mtanipa maswali yenu baadaye, manake nachukua pumziko fupi. Mtazamaji, kipindi ni Mwamba wa Lugha na kimekuwa kitengo cha wanafunzi. Sasa hivi tunachukua pumziko, kisha turejee kwa kishindo katika kitengo kingine cha pili cha mjadala mpevu. Jina langu ni Geoffrey Mung'ou.